Hawawezi endelea kwa sababu kuna vizuizi, kuna kuta,
Because there are some barriers, there are some walls, there are some obstacles, and they are on a mission
kuna vizuizi, na wako katika kazi kuhakikisha
to make sure you shall not raise your vision, realize your vision.
Hutakuona maono yako,
You shall not realize your dream.
Hutafikia ndoto yako,
You shall not be able to arrive
hutafika
in the next place you desire.
Mahali ulitarajia kufika.
This is where the children of Israel
Hapo wana wa Israeli wakajipata.
And a few things are very important.
Na mambo kadhaa ni ya maana sana.
When you find yourself in such a situation
Ukijipata mahali kama pale na hujui la kufanya,
and you don't know what to do, one of the most important things is to follow God.
jambo moja la kufanya Ni kufuata Mungu,
Even if the journey seems impossible,
ijapokuwa safari itakuwa ngumu,
even though you have come to the end,
ijapo umefika mwisho, Hakikisha hutajitoa katika laini ya Bwana.
make sure you don't disconnect yourself. The entering through the wall of Jericho looked impossible.
Kuingia kwa kupitia Yeriko ilikuwa inaonekana ngumu,
But Joshua still clinged to God.
Lakini Yoshua pia akajiunganisha na Bwana, akajua milango inawezekana kufungwa,
He realized doors may close, but the door that the Lord has opened,
lakini mlango ambao Bwana amefungua Hakuna mwanaume anaweza funga.
no man can close. Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
So cling and hold on to God.
Kushikilia Bwana.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
And in whichever situation we find ourselves in,
Haijalishi mahali tutajipata ndani,
we can also be able to hear God speaking to us.
Tunaweza pia kusikia Bwana akitunenea.
God has a word.
Bwana ana neno, Ana mpango, ana njia kwa kila kuta, kwa mazuizi yote, kwa mazuizi yote,
He has an agenda. He has a way on every wall, every barrier, every obstacle, in every impossible situation.
Kwa mahali ambapo hapaonekani kama kuna uwezo, Bwana ana jambo la kusema na Bwana anajibu.
The Lord has something to say. And the Lord has an answer. Hallelujah.
Haleluya!
There is nothing that can make him be frustrated.
Hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana.
There is nothing that can intimidate him.
Hakuna jambo linaweza shusha nguvu zake.
No wonder the Bible says, Jesus said, "I am the way."
Na Biblia inasema, Yesu akasema, mimi ndiye njia.
Hallelujah.
Haleluya!
Jesus does not look for a way.
Yesu Hakutafuti njia, Yeye ndiye njia.
He is the way. So when you are in Christ, you are in the way.
Unapokujipata Uko katika njia kiwa ndani ya Yesu.
Hatafuti njia.
He does not look for a way.
Yeye ndiye njia.
He is the way.